Baran ameniandikia hapa kunikumbusha tu kwamba naomba kuarifu kuwa swala la withholding tax ya 2% kwenye mazao ya kilimo, kamati yetu ya bajeti ililiona wakati ule na kamati ililipinga sana. Wakati wa majumuisho ya finance bill likawemo, lakini pamoja na hayo hata kwenye taarifa ya kamati yetu tuliyowasilisha katika bunge lako tukufu tulitamka wazi msimamo wetu wa kamati kupinga jambo hilo. Inaelekea tu utekelezaji umekuwa tofauti. Tunajifunza nini? Yaani ukiona kitu kamati imekikataa, waheshimiwa mawaziri, ukiking'ang'ania sawa, unang'ang'ania, lakini mwisho wa siku ni disaster tu. Sasa ndio mambo ya namna hii, kwa sababu mwisho wa siku mara nyingi tunakubaliana na serikali, lakini sasa lazima kuangalia hivi vitu ni tatizo kubwa. Tukumbuke sisi ni matokeo ya kura. Unapopeleka kura, unapopeleka kodi kwa wakulima, kundi zima kubwa, na hiyo unajitaki kwa tatizo. Kwa hiyo serikali kalitazame na ichukue maoni ya Wizara ya Kilimo ambayo mmeshapeleka kule, ilitazame hili jambo. Twende taratibu na haya mambo. Na hasa kama kamati inakuwa imesha nani, lakini wakati mwingine kamati mnakuwa mnatuambia mapema. Kwa kawaida ya bunge lolote linasimama na kamati yake. Nafikiri hata bunge hili litakuwa hivyo. Mkiona jambo kamati imesimamia kabisa, basi tunapofika wakati kupiga kura unasimama na kamati. Waziri anabaki peke yake katika mambo haya ya msingi. Kwa sababu ndio maana tunashauriana sana huko, ili si nia yetu kufika hapo, lakini nia yetu ni kwamba tuelewane kwenye kamati, tuzungumze kwenye kamati mpaka tuelewane. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati anaponiandikia kwamba jambo hili liko tayari, maanake mmeelewana. Ikiwa hapa kuna eneo ambalo mna feel kabisa kama kamati ni strong, basi mnatuambia mapema na litavukaje? Mbona haliwezi kuvuka?